Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
Tumezungumza na Mheshimiwa Rais mambo ya msingi kwa taifa letu. Tulikuwa tumeombwa tangu mwaka jana, mwaka juzi, sisi ndani ya TCD, mimi ni mwenyekiti wao, vile vyama vilivyo na uwakilishi bungeni na wale vyama vingine wanaalikwa washiriki katika TCD. Na kwa kuwa Tanzania ni yetu sote, Tanzania tunashirikiana sote, Tanzania iliyo njema au lugha nyingine nasema mama Tanzania akipata upendo, basi Tanzania yote inaweza kupata manufaa kwenye kuzingatia nguzo tatu kwenye wimbo wetu wa taifa ya hekima, umoja na amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika mazungumzo tuliyozungumza ametupokea vizuri na akatuhakikishia kwamba yeye yuko tayari tuzungumze. Vyama vya siasa ni Watanzania wote kwa pamoja, viongozi wa dini ni vyama vya ni taasisi ambazo ni sehemu ya Tanzania. Kwa hivyo tukiwa na meza mazungumzo, maridhiano ya kitaifa, Tanzania yetu itasonga mbele zaidi na itapata baraka zaidi na tutafika sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Na mengine tumezungumza ya kitaifa, tumezungumza masuala ya elimu, tumezungumza masuala ya afya, tumezungumza Tanzania tunayotaka iwe ya namna gani, na tukakubaliana kimsingi kwamba pale popote ambako panatokea jambo ambalo sio jema kwa taifa letu, basi tutumie hekima, umoja na amani, ili mahali penye umoja maendeleo endelevu yanapatikana kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Lakini jingine tumezungumzia kuhusu swala la Vunjo,
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.
akasema pamoja na kazi nyingine tunazofanya kule Vunjo, basi anaziunga mkono na ataona lililo jema zaidi katika kuhakikisha kwamba Vunjo inakuwa ni sehemu salama na nzuri ya kuishi, na sisi tunajenga barabara huko na mambo mengine yeye anayaunga mkono kwa maslahi endelevu ya wote kwa pamoja. Ni kweli katika jamii yoyote ile kuna mambo ambayo ni chanya na mambo mengine ambayo ni hasi, lakini dunia leo tuko kwenye malengo endelevu ambayo yako 17. Kwa hivyo sisi Tanzania tunapimwa kwenye misingi ya yale malengo 17 endelevu ya dunia leo, na lengo la kwanza ni swala la umaskini. Sasa tutajipima katika dunia leo miaka 12 ijayo ifikapo 2030 kwenye umaskini wetu sisi wa Tanzania tuko kwenye hali gani? Kwa sababu Tanzania sio kisiwa, ni tuko kwenye dunia hii. Tukienda kwa mfano suala la elimu ambalo ni lengo la 4, elimu bora, sawa, shirikishi kwa wote. Na hili tumelizungumza pia, ni namna gani ya kuhakikisha inclusiveness, yani katika elimu hii wadau mbalimbali wanashiriki kwa maslahi mapana. Kwa hivyo serikali hii ya awamu ya 5 inajitahidi kufanya yale ambayo yapo kwenye malengo hayo, na pale ambako huwezi ukawa 100% perfect, labda niseme kwa lugha hiyo, pale ambako panakuwa ni hasi kidogo, basi wanatafuta namna gani ya kupaongezea ili paweze pakawa ni chanya. Lakini lengo kubwa ili taifa liweze likawa, tunaangalia kwa mfano wenzetu wa Europe wako nchi karibu 28 sasa hivi wanazungumzia rasilimali iliyo kubwa kuliko rasilimali zote duniani leo ni rasilimali watu. Na watu wanapokuwa na umoja, wanavyokuwa kwa pamoja, maendeleo yanapatikana. Ukichukua nchi kama Uholanzi, ni kanchi kadogo kale, lakini wamewekeza kwenye akili za binadamu, ina kilomita za mraba 36,000, lakini wako zaidi ya milioni 17, lakini ni kati ya nchi ambazo zina maendeleo makubwa sana kwa ajili ya kuwekeza kwenye akili ya mwanadamu, kuwekeza kwenye utashi wa binadamu. Lakini pia tumezungumza Watanzania kujitambua, Watanzania kuwa kwenye hali ambayo ni bora zaidi. Kwa hivyo unakuta serikali ya awamu ya 5 kuna yale ambayo ni chanya mazuri wanayafanya ambayo yanaungwa mkono, lakini kuna mengine, kwa mfano swala la vyama kushiriki. Tumekuja hapa, mimi ni mpinzani, ni NCCR, lakini mpinzani kwa misingi ipi? Ya kuleta tu changamoto ambazo ni chanya ya unajua dunia leo, labda niseme tu kwamba dunia leo zaidi ya 90% ya migogoro inayotokea, ugomvi unaotokea ni self pride, watu kujisikia, watu kusema wanacho, yani kusema kuto kuzingatia yale maadili na misingi ambayo ni endelevu ya kukuza utu wa binadamu. Ni 10% tu unakuta ni tofauti za kifikra kwenye majanga. Kwa hivyo sisi Watanzania tunatakiwa tuwe proactive, yani tuangalie, tuwekeze zaidi kwenye namna gani ya kuiangalia Tanzania ya kesho iliyo bora zaidi kuliko kuangalia ya huku nyuma. Kwa hivyo tukiacha ya huku nyuma tunasema awamu hii Wamefikia hapa, awamu hii nyingine wamefikia hapa, lakini watu wakileta fikra zao kwa pamoja, mawazo yao kwa pamoja, tukashindana kwa fikra ambazo ni chanya. Tanzania ni yetu sote, ni ya Tanzania ikiharibika wote tunaharibikiwa. Hakuna kusema labda tunaingia kwenye misingi ya kiitikadi au misingi ya kidini. Tuhakikishe kwamba walioasisi wimbo wetu wa taifa kwenye hekima, umoja na amani.